Kutoka Shekilango mpaka Mbezi.
Ndio.
Nilikimbiza gari na wewe akasema ni wewe, mimi kuperform na Zuchu niache? Hapana. Nilisikia ASHUREY ndo atetemeke. Yo. Hey, lakini Zuchu amebarikiwa kumwambia mtu vizuri. Kusema kweli hata haonyeshi chochote na wala sijui hata niseme kama mdau kagombana naye maana ni
Kufanya kazi na Zuchu. Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi tangia uanze kufanya kazi na Zuchu, kitu gani ambacho kilitokea alafu wewe yani ulikuwa hujakipenda?
Kitu gani Zuchu ambacho sijakipenda cha kufikiria kweli? Mimi dada nimeishi naye vizuri.
Cha kufikiria. Ndio.
Sijajua wenzangu, lakini mimi tangia nimeingia pale ananichukulia kama mdogo wake, ananichukulia kama familia yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani kitu gani cha kunikera kusema ukweli, nitakuwa muongo.
Ndio.
Si kwamba namsifia ni tajiri, hapana. Yaani nitakuwa ni muongo. Ni nini? Kitu jamani.
Zuchu ukakuwa unfollow.
Of course.
Tuanzie hapo hapo. Zuchu kabakisha watu wanne ambao amewafollow, au sio bana?
Ndio.
Kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna Good People Gang.
Mimi nipo kwenye kundi la GPG. Kwa ile Good People Gang inatuwakilisha sisi watu wote.
Lakini wewe ni ASHUREY.
Sasa ndo tuliko sajiliana huko Good People Gang. Kwa sisi sote tupo kwenye Good People Gang. Kama upo Good People Gang, ujue pale kwa Zuchu tupo. Kwenye ile namba 4 ya Good People Gang.
Ndio.
We are there. People Gang.
Wewe umeunfollowiwa sasa.
Tupo kwenye Good People Gang. Mbona kaka una Eti guys, tupo kwenye Good People Gang. We are Good People Gang.
Yeah. Wewe una account yako.
I have.
Wewe una account yako.
Asa akaunti yangu inabeba vitu vangu, uongo.
Wewe kule una account yako.
Akaunti yangu inabeba vitu vangu.
Ndio.
Maana ile Good People Gang. Ndio maana unakuta kuna watu wengine, ASHUREY tunaomba mtusaidie na sisi tusajili Good People Gang. Ndio ikiwa ina maana ile GPG ni ya Zuchu na niliwe yake, kwa na sisi wote ni we are Good People Gang.
Lakini umeunfollowiwa. Sawa.
Unavyotaka.
Hapo hapo tukibakia hapo hapo, tukisalia kwa bosi wako Zuchu, au sio bana?
Yes.
Sasa hivi amekuwa na wimbi kidogo, upepo sio kabisa ambao ukitembea kwake, au sio bana, kuhusiana na mapenzi yake. Ukiwa kama dansa wake, hem tuibie siri hapa. Ni kweli kwamba Zuchu haelewani na mpenzi wake?
Kusema za kweli sijui chochote.
Awe si dansa, mtu wa karibu.
Mimi Desa sasa si kwamba nakaa naye nyumbani kwake, naishi naye, mambo yake ya mahusiano ataniambia, no.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye nakutana naye sana kwenye kazi, atanirekebisha, atanipigia simu njoo nyumbani, labda hapa kuna hivi, kuna hivi, njoo uchukue pesa, ununue nguo, upendeze, uwe kama wenzio. Piga simu zote shoot challenge, lakini kwenye maisha yake hayo mengine wallahi sina ninachokijua.
Lakini umekaa naye kwa muda mrefu. The way labda akigombana na mpenzi wake, hali yake inakuwaje?
Sana. Kusema kweli hata haonyeshi chochote na wala sijui hata niseme kama mdau kagombana naye, maana ni yeye yuko direct na kazi yake.
Ndio.
Au naongea uongo jamani? Team Good People Gang, naongea uongo?
Ngoja hapo hapo. Labda the way labda kuna situation imetokea, labda amegombana na mpenzi wake and then katulia kidogo kwa muda mrefu, labda hayuko sawa vile, au inakuwaje? Haijawahi kutokea vitu kama hivyo?
Kusema ukweli, nimekwambia kabisa mimi tunakutanaga kwenye kazi, na kwenye kazi mara nyingi mimi namuona yuko sawa kabisa, yuko vizuri na anatakaga kazi zake zinyoke hivi.
Ndio.
Kwa hizo situation nyingine labda sijajua, sijawahi kumuona kusema ule ukweli.
Ndio. Ndio.
Yes.
Madansa kuhamia kwenye swala zima la muziki. Tunamuona Chino Kid, tunamuona Mrs Energy. Hivi vipi kwa upande wako tutegemee
Kusema ukweli hapana. Kipaji cha kuimba sina, nitakudanganya.
ASHUREY we ni dansa wa Zuchu na tena ni mtu wa karibu sana na Zuchu mpaka anaweza kukutaja katika nyimbo yake ASHUREY aje. Hivi tunamuona sasa hivi Zuchu kwamba anataka kutoka Wasafi, na tumeona katika bio yake ya Instagram ameweza kufuta kabisa neno WCB kwamba yeye si msanii wa Wasafi. Hivi kuna ukweli ndani
Kusema kweli sina jibu kwa sababu sina uhakika kama ndo katoka au vipi. Nimesikia, mimi sijasikia hicho kitu.
Na aliposti.
Kweli sijasikia, sijaona.
Cha kumshauri Zuchu kutokana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi?
Mambo gani?
Ni mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na mahusiano yake pamoja na mtangazaji Namzungumzia Juma Lokole.
Jamani.
Una nini cha kumwambia bosi wako Zuchu
Hizo ni personal issues na sina cha kushauri chochote kile.
mpaka anafikia hapo ambapo amefikia mpaka anataka kuishtaki Wasafi?
Kusema ukweli mambo hayo mimi, ila mimi ninachoomba tuendelee kufanya kazi, Tuendelee kupasua anga, na unajua kabisa Zuchu ni msanii mkubwa East Africa na Afrika nzima, na tuendelee kuwa wakubwa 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 zaidi ya hapo alipo. I wish Mungu aendelee kumbariki, apendwe na watu, tuendelee kufanya vizuri, apate manamba huko YouTube, kwa sababu yeye anapofanikiwa na sisi ndo tunafanikiwa, sisi wote hapa timu yake tunafanikiwa. Kwa hiyo labda hicho tu ndo naweza nikakiongea.
Au unaweza kumshauri chochote kuhusu na mahusiano yake?
Hapana. Hapana. Takudanganya.
Zuchu sasa hivi yupo wapi sasa hivi? Yupo Wasafi ama yuko Zanzibar na Star?
Sijajua kwa sababu mimi tangia nimetoka kwenye show Dodoma, nimerudi Dar naendelea na kazi zangu nyingine, kwa sababu nilikuwa na kazi pia na wasanii wengine za challenge nini nini, kwa bado sijajua.
Hivi ikitokea siku labda ameamka vibaya kazini alafu mpo kwenye kazi, unajuaje na unamshauri vipi Zuchu?
Kusema za ukweli, yule msichana tangia nimewahi kufanya naye kazi. I'm sorry. Madam. Nitanikosea ugeni. Kwa nini msichana jamani? Tangia nimeanza kufanya kazi na bosi wangu. Tangia nimeanza kufanya kazi na bosi wangu, kusema ukweli, kwenye kazi sijawahi kumuona akibadilika. Yaani akiwa yuko out na kazi aanze kufanya mambo mengine, hapana. Anachompendea kwenye kazi, yuko straight na anahakikisha kazi yake inaenda vizuri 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 kabisa.
Kwenye mahusiano tupo lakini.
Mahusiano. Why are you laughing?
Mbona anacheka sana? Au ndo ile wechezewa ukimaliza
Kimaliza kwenda. Guys, tupo.
pumzi nzito.
Tupo.
Tupo kama tupo.
Tupo, tupo.
Bila shaka ni binti wa kaskazini.
Binti wa kaskazini.
Tunatokea kaskazini. Yaani wewe ni mtu wa kaskazini.
Chuga. Mimi ni Masai VS Mzaramo.
Ndio, Masai si Mzaramo.
Yes.
Kweli hapa Mzaramo kucheza kwingi na tunaruka kwa wingi sana.
Masai. Sana.
Day one unakutana na Zuchu na unaanza kufanya naye kazi, ilikuwaje?
Day kwanza niliitwa, alafu nilivyoitwa nikakataliwa, niliambiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Nikaja kupata nafasi nyingine kubwa kabisa ya kusafiri kwenda mkoani, nakumbuka ilikuwa Mwanza.
Ndio.
Si nilikuwa na mkosi, nikaacha na gari. Nikaanza kulikimbiza na bodaboda, imagine kutoka Shekilango mpaka Mbezi.
Ndio.
Nilikimbiza gari na boda, akasema ni wewe, mimi kuperform na Zuchu niache? Hapana, nilikimbiza na boda mpaka nilipata gari.
Ndio. Ndio.
Na hiyo nakumbuka tuliperform dancers wawili tu.
Ndio.
Ilikuwa mimi na dancer wake mwingine.
Ndio.
Yes.
Nani ambaye alikuconnect na Zuchu? Lazima kuwe na mtu ambaye alikuconnect hapo.
Of course kabisa, cha kwanza kulikuwa na dada mmoja mpaka makeup anaitwa Zuhura.
Ndio.
Yule Zuhura alikuwa ananipenda sana yule dada.
Ndio.
Kwa hiyo alivyokuwa ananiona vile na kina Angel, na kina Karen, na kina Nzoa, akawa ananiambia mtoto ana heshima sana, anafanya vizuri, kwani msimpeleke kwa msanii wenu na yeye afanye kazi?
Ndio.
Kwa akawa ananipigania sana.
Ndio.
Na pia madada zangu pia dancers, Angel, Karen, Zoamiri, Baby Drama, kipindi hicho ndo nimewakuta wao kwa Zuchu.
Ndio.
Wao ndo walinipigania mimi kufika pale.